Asante sana dada Christine kwa kutusomea hilo neno la Bwana. Hata ingawa nimekuwa refu, lakini litatusaidia siku ya leo tunapofikiria kuhusu mambo ambayo Mungu anatunenea kwa hili somo. Asante sana kwa kujiunga nasi, hata kama tumechelewa kidogo, lakini asante kwa muda wako na kujiunga nasi tukisoma na kusikia mahubiri siku ya leo. Wacha na tuombe. Mwenyezi Mungu, asubuhi ya leo tunaungama dhambi zetu, hasa kwa wakati ambao hatujaelekeza jamii zetu kumuona Yesu. Tunaomba utuwezeshe siku ya leo tunapotafakari jinsi ya kuwafikia wazazi wetu, ndugu na dada zetu, watoto wetu na marafiki kwa jumla na Injili ya Yesu Kristu. Tunaomba hayo yote kwa mwanao Yesu Kristu. Amina. Huu mwezi wa Agosti ni mwezi ambao huwa tumeutenga ili tueneze Injili kwa mji wetu, ili watu wapate kumjua Yesu ni nani, kujua yale ambayo amewatendea na kumwamini, ili wapate msamaha wa dhambi zao. Wiki jana tuliona tunaweza fikia watu kivipi kupitia kwa Injili, hasa kwa nyakati hizi ngumu tunapambana na janga la corona. Mchungaji Harrison alitukumbusha tumuombe Mungu atupe ujasiri ili tuweze kuyakiri matendo makuu ya Yesu Kristu kwa majirani wetu. Leo tunatazama Injili inaweza fikia aji ndugu na dada zetu katika jamii zetu au pale nyumbani. Lakini kabla tuyaone hayo, nitaanza tu kwa kushuhudia yale Mungu amenitendea. Taanza na kusema majina yangu ni Patrick Bundi, ambaye amesamehewa dhambi na kufanyika kiumbe kipya. Nakumbuka nikiwa takriban miaka 13, Mungu alinitia shauku kuu kwa moyo wangu kumpenda na kumjua. Sikuwa bado nimesikia Injili, lakini nakumbuka vyema kaka yangu mkubwa alikuwa ameshaokoka na maisha yake ilikuwa imebadilishwa na Injili ya Yesu Kristu. Nilitamani sana jambo ambalo lilinifanyikie pia. Baada ya kuhisi shauku kuu ya kumwamini Yesu kwa siku kadhaa, nakumbuka siku moja nikiwa bado mchanga tu, nikipiga magoti kwa nyumba yetu na kuomba Mungu aniwezeshe kumfahamu na kumuishia. Yesu kwa huruma zake aliniokoa. Na nilipojiunga na shule ya upili, hasa kwa kidato cha kwanza, nilianza kufundishwa Injili haswa ni nini, na nikazidi kukua katika Injili ya Yesu Kristu. Imekuwa miaka mingi iliyopita, Yesu amekuwa sehemu na rafiki wangu katika safari hii ya wokovu. Na ombi langu limekuwa kama vile mwimbaji wa wimbo Bwana usehemu yangu anavyoimba, mimi pia naomba Bwana aniongoze katika hii safari, mbele anichukue na mlangoni mwa mbinguni niingie na yeye. Wapendwa, leo tunaangazia ni jinsi gani basi Injili inaweza kufikia jamii zetu. Ni jinsi gani Injili inaweza kufikia jamii zetu. Utakumbuka kwa somo ambalo tumesomewa, tumeelezwa kulikuwa na Petero na kulikuwa na Kornelio. Kornelio alikuwa Myunani, Petero alikuwa Myahudi, na Mungu wote wawili aliwapa maono na kumwagiza Petero aende kwa nyumba ya Kornelio ili akaweze kumwambia jambo ambalo tutaona tukimalizia ya kwamba ilikuwa aende amfunze neno la Bwana ili jamii ya Kornelio iweze kumwamini. Kwa hivyo kwa siku ya leo ndio injili ilienda kwa Wayunani, lakini zaidi kuna jambo lilitendeka katika jamii ya Kornelio ambalo litakuwa ni somo kuu letu siku ya leo. Jinsi gani injili inaweza fikia jamii zetu. Kwa utangulizi, nakumbuka mwaka jana kuna wakati tulikuwa na upungufu wa chanjo ya surua ama ukipenda measles kwa hospitali kadha wa kadha katika nchi hii. Kwa wazazi ambao walikuwa na watoto wadogo ambao wamefikisha siku ya kupata chanjo lakini hawakuweza kupata, ilikuwa tatizo kubwa sana. Kumbuka wazazi walikuwa wanaulizia ni hospitali gani naweza enda nipate hiyo chanjo ya surua ama chanjo ya measles ukipenda. Nakumbuka mzazi mmoja jirani tu akituuliza ni wapi tunajua ambapo anaweza pata chanjo ili aweze kumpa ama mtoto wake aweze kupewa hiyo chanjo. Tulimwelekeza na aliweza kusaidika akapata chanjo ya mtoto wake. Kweli wapendwa, chanjo ni muhimu sana katika maisha hasa ya watoto wadogo wanapokuwa, na ni kweli ya kwamba kuna madhara ambayo inaweza pata watoto wasipopata hiyo chanjo. Tena wapendwa, kwa wakati huu tumekumbwa na janga la korona. Dunia nzima inatazamia wakati tu tutapata tiba au chanjo. Tafakari na mimi kwa muda, wewe binafsi Mungu amekuwezesha wewe tu ndio ambaye una chanjo ya korona. Wewe tu dunia nzima, hakuna mwingine, ni wewe tu ambaye una chanjo ya korona. Zaidi una chanjo kiasi cha kuwapa watu takribani 10 hivi. Je, ni nani angekuwa wa kwanza kupea hiyo chanjo? Ungekuwa tu na chanjo ya korona na umepewa watu 10 wa kuwapa hiyo chanjo, ni nani ambaye ungeanza kuwapa hiyo chanjo? Najua kwa mawazo ya wengi ikiwemo mimi, ningefikiria labda bibi yangu, hata wewe ungesema bibi yako, labda watoto wako, labda wazazi wako, ndugu na dada zako. Kwa ufupi tu tungefikiria familia yangu itapata chanjo ikiwa ya kwanza. Wapendwa, zaidi ya chanjo ya korona ambayo sisi wote tunangojea, kuna habari njema zaidi, habari ya Yesu Kristo, habari ya kwamba Yesu Kristo alifia jamii zetu pale msalabani ili wapate msamaha wa dhambi zao. Je, vipi tunanyamaza na habari njema kama hizi? Kama vile tunangoja chanjo ya korona, maana hili janga limekuwa shida kuu. Hivyo ndivyo tunastahili kujiuliza, je, vipi tuna hizi habari njema ya kwamba Yesu anakomboa wale ambao wamefungwa katika dhambi? Vipi tunanyamaza na habari njema kama hizi kwa jamii zetu? Kifungu ambacho tulisomewa katika Matendo ya Mitume 10, tunaona Injili kwa mara ya kwanza imeenezwa katika mataifa mengine kwa wale ambao si Wayahudi. Ningesema ni Wayunani ama ukipenda Gentiles. Injili sasa inaanza kufikia mataifa. Sijui kama umegundua ya kwamba Injili ilifikia mataifa ikianza katika jamii ya Kornelio. Na siku ya leo tutachukua muda kumwangalia Kornelio na jamii yake, tuone ni yepi ambayo tunaweza kujifunza kuhusu Injili kufikia jamii zetu. Tutaiangalia jamii ya Kornelio Na maisha yake kibinafsi, lakini pia tujiulize jinsi gani basi injili itafikia jamii zetu tukisoma kutoka kwa familia ya Kornelio. Na kutusaidia kufanya hivyo, tutatafakari kuhusu mambo matatu. Jambo la kwanza, je, kuna haja ya injili katika jamii zetu? Je, kuna haja ya injili katika jamii zetu? Jambo la pili, tutatazama kuna nafasi gani ambazo tunazo katika jamii zetu ili tuweze kuwafikia na injili ya Yesu Kristu. Je, kuna nafasi ambazo Mungu ametupa ili tuweze kuwafikia jamii zetu na injili ya Yesu Kristu? Na tatu na la mwisho ni ujumbe gani ambao ni wa kulifikia nalo jamii zetu, ama ni ujumbe gani wa kuhubiri katika jamii zetu? Basi hayo mambo ndio matatu ambayo tunaenda kuyaona, na kwa kuanza tutaanza na kuangalia kuna haja ya injili katika familia zetu. Najua kwa wakati mwingi tunasema jamii yetu iko sawa, sisi tuko sawa, matoleo iko sawa pale kanisani, sisi watu wetu wote tulizaliwa wa Kristu, sisi hatuna shida, sisi tuko sawa, jamii zetu ziko sawa. Lakini tutapata changamoto kupitia kwa hii jamii ya Kornelio. Je, walihitaji injili? Jamii ya Kornelio ilihitaji injili? Tazama nami Matendo ya Mitume 10 pale 1 hadi 2. Natumai bado hukufunga Biblia yako. Tazama nami Matendo ya Mitume 10. Tawasomea. Katika mji wa Kaisaria aliishi afisa mmoja wa jeshi ambaye alikuwa kamanda wa kikosi cha Italia, jina lake Kornelio. Yeye alikuwa mcha Mungu pamoja na jamii yake yote. Alitoa msaada kwa ukarimu kwa watu na kumwomba Mungu mara kwa mara. Wapendwa, tunaelezwa ya kwamba yeye Kornelio kibinafsi ni afisa wa jeshi, ni komanda wa kikosi cha Italia. Yeye ni afisa wa jeshi, lakini bado yeye ni komanda, amepewa kikosi fulani cha kuongoza cha wanajeshi. Zaidi yeye na jamii yake walikuwa wacha Mungu, walitoa misaada kwa ukarimu kwa watu, na tena walikuwa mara kwa mara wanamuomba Mungu. Ungejiuliza, hii jamii inakaa iko sawa, huku wanakaa, tunaelezwa ya kwamba Kornelio ungesema ni kiwango cha wastani kimaisha, na jamii yake pia wanakaa wako sawa. Ni baadhi ya jamii labda ambazo ungesema zingetazamiwa kwa wakati ule. Kweli hata tunaambiwa ya kwamba alikuwa kielelezo chema hata kwa Wayahudi. Kumbuka yeye ni Myunani, lakini tunaambiwa ya kwamba yeye ni kielelezo chema hata kwa Wayahudi. Wapendwa, haya maelezo ungesema yanakaribiana sana sana na jamii zetu, hasa hapa nchini ambapo tunasema asilimia 80 hivi ama 85 ni Wakristu. Kwa hivyo ungesema kweli labda hatuhitaji injili Kenya. Sisi asilimia 85 ni Wakristu. Tumekuwa katika dini, wengi wetu tumezaliwa katika nyumba za Wakristu. Basi ungesema labda hatuhitaji injili. Kwa hivyo kuna mambo yanafanana pale katika jamii zetu nyingi na jamii ya Kornelio. Yeye wa kiwango cha wastani, lakini bado walikuwa wanamcha Mungu, yeye na jamii yake. Lakini utaona ya kwamba alikuwa anafuata dini ya Wayahudi, ndio maana alikuwa pia anapewa heshima na Wayahudi, alikuwa anafuata dini yao. Najua ni ukweli ya kwamba Sababu tumekuwa kwa jamii za Wakristo, basi sisi watu wengi tunajua dini zetu na tunafanya kadri ya dini zetu. Hata baada ya kuelezwa ya kwamba Kornelio anatimiza mambo mengi ya dini ya Wayahudi, bado Mungu anamwelekeza kwa injili ya Yesu Kristo. Tazama mstari wa 3 hadi wa 6, samahani. Malaika anamtokea Kornelio na kumweleza katika mstari wa 3 hadi wa 6 amtafute Simioni aitwaye Petero, ambaye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake ni Simioni, mtengenezaji wa ngozi, na atamwambia yampasavyo kutenda. Wapendwa, tutaona tukirejelea hiyo mada ya pili ya kwamba hilo jambo ambalo alipaswa kutenda hasa ni ya kwamba Petero alikuwa anakuja ili aweze kuwaelezea injili ya Yesu Kristu ambayo ndio inaokoa. Ili ni dhihirisho tosha ya kwamba Kornelio alihitaji injili, na tutaona vyema kwa hoja zingine. Kweli sisi kama jamii ya Kornelio huwa tunatenda mambo kama haya. Kanisani tunaenda bila kuchelewa, ma tunafika kwa wakati ufaao. Jambo la pili, hata sisi tunasaidia maskini kama vile jamii ya Kornelio. Kweli tunafunza watoto wetu adabu njema, na mara nyingi tunadai kuwa kwa sababu tunatenda wema kwa wengine, tunatoa dhabihu na sadaka kanisani, basi tuko sawa tu. Si makosa kufanya hivyo, ila ni vyema kutambua ya kwamba kama hatujampokea Yesu Kristu kama mwokozi wa nyoyo zetu, hatuko sawa. Na hilo ni hitaji kubwa mno katika jamii zetu. Jamii zetu tu haziko sawa, maana kuna yale mambo mazuri ambayo tunatenda, kuna yale wema tunatendea majirani wetu. Tuko sawa, sisi si watu wa vita. Kwetu hata hakuna ulevi. Wengi husema sisi tuko sawa tu, hakuna mambo ambayo tunafanya. Ama ungesema we are just good, sisi tuko sawa tu. Lakini utaona hata wakati ambako jamii ya Kornelio wanakaa wako sawa, lakini bado walihitaji injili ya Yesu Kristo. Wapendwa, hiyo ni muhimu sana kujua. Hata wakati tunafikiria kuhubiri injili kwa jamii zetu, lazima tujue kuna hitaji ya injili ya Yesu Kristo. Hata wakati familia zetu zinakaa ziko sawa, zinaendelea vyema, tumefaulu kwa hili na lile, bado tunahitaji injili ya Yesu Kristo, maana hiyo tu ndio itaweza kutuokoa kutokana na dhambi. Injili ya Yesu Kristo ndio msingi wa kila kitu katika maisha yetu. Ni vyema tuwaelekeze tuwapendao kwa huyu Kristo. Na wapendwa, hii inatusaidia kwenda kwa hoja ya pili ambayo tunauliza, basi kama kuna haja, kuna hitaji katika familia zetu la injili, je, kuna nafasi ambazo Mungu ametupa? Kuna nafasi za kuhubiri injili, kuna nafasi za kuelekeza jamii zetu kwa Yesu Kristo. Hilo ndilo jambo tunajiuliza. Jambo la pili, mara nyingi kwa kukosa kuwajibika, sisi tunasema ya kwamba mimi sina nafasi, muda wangu ni dhaifu sana, sina hata muda wa kuelekeza jamii zangu kwa Yesu, sina hata muda wa kuwaeleza injili ni nini. Langu siku ya leo ni kuwawezesha kuona ya kwamba nafasi ziko nyingi sana za kueleza na kueneza injili kwa jamii zetu. Wapendwa, tutazame pamoja mstari wa 7 na 8.
Katika kitabu cha ambacho tumekuwa tukiangalia sura ya 10 Matendo ya Mitume pale mstari wa 7 na 8 tunaelezwa ya kwamba na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Tuelekee mstari wa 20 kuelekea 24. Tuanze pale 19. Na Petero alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayetafuta, mmekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako. Akawakaribisha wawe wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Mistari michache ambayo tumesoma, tunaona ya kwamba Kornelio hakuwa ametulia injili ifikie jamii yake. Kuna jambo ambalo alikuwa anafanya ili ahakikishe ya kwamba jamii yake imepata injili. Nitayasema mambo mawili. Jambo ya kwanza, yeye ndiye alitumana baada ya kupata maono, aliwatuma wasaidizi wake waende kumchukua Petero. Ama yeye ndiye alimpa Petero mwaliko kwa nyumba yake ili watu jamaa zake wapate kulisikia neno la Bwana. Na jambo la pili alifanya, yeye alikusanya, naona mstari wa 24, alikusanya jamaa zake na marafiki zake wa karibu pamoja ili waweze kulisikia neno la Bwana. Wapendwa, hizi ni nafasi Kornelio alikuwa anatafuta ili jamii yake ipate kulisikia neno la Bwana. Maana alikuwa anasema kuna jambo, Mungu alimwambia kuna jambo Petero analo ambalo anastahili akuambie, awaambie. Na yeye alisema hataki kusikia hilo neno peke yake, maana alijua ya kwamba ni neno la Mungu. Alitaka wasikie kwa upamoja, jamaa zake na marafiki zake. Kweli hilo si jambo la kawaida. Mara nyingi tunawaalika marafiki na jamaa zetu kwa mambo mengine yote, lakini si mambo ya injili. Huyu alikuwa tofauti. Tunaweza waalika watu kwa harusi zetu, lakini wakati ambapo kuna mkutano wa injili si rahisi sana niambie ndugu yangu, kuja tuna mkutano wa injili usikize neno la Bwana. Wakati mwingi inakuwa ni changamoto sana. Utawasikia watu wakisema, ukitaka tukosane sasa ni hayo mambo yako ya injili. Na kwa kweli mara nyingi inakuwa vigumu sana kuhubiria jamaa zetu. Lakini asubuhi ya leo tunapata changamoto kutokana na jamii na matendo ya Kornelio. Yeye na cheo chake, kumbuka tumesema ya kwamba yeye ni komanda wa jeshi. Lakini tazama, aliwakusanya watu kwake nyumbani ili waweze kupata injili ya Yesu Kristo. Yeye pia ndiye alimualika Petero kwake.
Alimleta akasema ya kwamba hii ni nafasi kubwa ya wazazi wake, labda ya watoto wake, labda jamii yake nzima. Tunaambiwa ni jamaa wake wote. Hiyo inamaanisha ya kwamba labda aliwaita si watu tu wale walikuwa kwa nyumba yake, lakini zaidi aliwaalika jamaa wake wote pamoja ili waweze kupata injili ya Yesu Kristo. Kweli wapendwa, nauliza, hata kama chanjo ni chungu aji, si bado utashiriki na jamii yako? Leo ningependa tujiulize maswali machache. Je, kuna nafasi gani ambazo unaweza kuzitumia kwa jamaa zenu kuwaeleza injili? Je, unaishi maisha yako ambayo jamaa zako watasema wewe kweli umeokolewa na Yesu? Je, unatumia vipi nafasi ambazo Mungu amekupa kueleza jamaa zako injili? Fikiria mikutano ya nyumbani ambayo tunakuwa nayo wengi, hasa labda moja kwa mwaka ambao tunakusanyika jamii zote. Umetumia hizo nafasi ili uweze kueleza injili ya Yesu Kristo. Kumbuka wazazi ambao muda ambao tunao na watoto wetu, je, tunawaelekeza kwa Yesu? Ndugu zetu, dada zetu ambao tunao nyumbani, je, tunawaonyesha huyu Yesu? Fikiria nafasi ambazo zinatuzunguka katika jamii zetu ambazo tunaweza zitumia ili injili ya Yesu Kristo iweze kufikia jamaa zetu. Wapendwa, tusikae tu na kusema ya kwamba jamii zetu ziko sawa, tumeona haziko sawa, basi tutafanya aje ili waweze kuelezwa ama kujua injili ya Yesu Kristo? Mimi na wewe tuna jukumu kuwaalika kanisani wakasikie injili, sisi wenyewe kuchukua muda kuwaeleza injili, sisi maisha yetu kuishi kama watu ambao wamesamehewa dhambi. Ama ile mikutano wakikuja kutembelea, unaweza kuchukua nafasi moja au nyingine ili kuweza kuwaeleza injili ya Yesu Kristo. Je, hizi nafasi umezitumia vyema? Ni swali tu la kuweza kufanya ufikirie kwamba kuna nafasi nyingi ambazo unazo katika mahali ambapo Mungu amekuweka. Na basi ukipata hizo nafasi, jambo la mwisho ni neno gani ama ni ujumbe gani ambao tunashiriki na jamaa wetu? Nimesema kweli tunaalika familia zetu kwa mikutano mingi, lakini si mikutano ambayo wasikie injili. Na wakati mwingi hata mambo ambayo yanahubiriwa katika mikutano yetu ni mambo mengine, lakini si injili. Basi hii hoja ya tatu na ya mwisho ni ujumbe gani wa kueleza ama wa kufikia jamaa zetu? Tazama mstari wa 38. Tunaelezwa ya kwamba huyu ni Petero anaeleza ya kwamba taanza pale mstari wa 37, jambo lile ninyi mmelijua lilionea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo waliohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Basi kuna mambo manne nitasema kwa kumalizia. Jambo la kwanza ya kwamba injili iliyohubiriwa na Petro ama Petero ukipenda, anahubiri kumuhusu Yesu wa Nazareti, si jambo lingine, si kuambia watu ni vizuri wakue vyema ama kufanya kazi vizuri, hiyo ni sawa, lakini Alihubiri Injili ya Yesu Kristo kwa jamii ya Kornelio. Wanashuhudia kumuhusu Yesu ambaye alikufa msalabani ili watu wapate wokovu. Tazama mstari wa 39 inasema, nasi tu mashahidi wa mambo yote yaliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambayo walimuua wakamtundika mtini. Wanahubiri tu kuhusu Yesu ambaye alitundikwa mtini, ambaye alitufia msalabani, ili jamii zetu zipate kuokoka. Na mwisho anasema ya kwamba anahubiri kuhusu Yesu aliyefufuliwa na Mungu baada ya siku ya tatu. Tazama mstari wa 40. Anasema ya kwamba huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika si kwa watu wote bali kwa mashahidi. Na Petero ni mmoja wa shahidi ambao anashuhudia Yesu ya kwamba aliweza kufufuka na huyo ambaye ndiye wanahubiri. Lakini mwisho tunaona jambo la nne ni ya kwamba kupitia jina la Yesu Kristu kila mwaminio atapata ondoleo la dhambi. Mstari wa 43. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi. Wapendwa, neno ni moja tu kwa jamaa zetu. Yesu alitwikwa msalabani na kufa kwa dhambi zetu. Lakini hakuishi kaburini, bali alifufuka katika wafu. Na anatupa mwaliko wa kumwamini ili tupate msamaha wa dhambi. Hiyo tu ndio injili ambayo familia zetu zinahitaji. Ndio ni vizuri vile tunaishi, tuko sawa sisi wastani, lakini bado kwa ile haja ambayo tulisema ipo nyumbani ni haja ya injili ya Yesu Kristo. Na injili ya Yesu Kristo ni Yesu alitufia msalabani, na anatupa mwaliko ya kwamba tukimwamini tutapata ondoleo la dhambi. Ni vyema ya kwamba jamii zetu zijue muondoleo wa dhambi si tu kutenda kadri na dini zetu, lakini kumwamini Yesu Kristo ili tupate ondoleo la dhambi. Wapendwa, je, umegundua kila jamaa wako wanahitaji injili? Je, umegundua ya kwamba kuna nafasi nyingi katika jamii zenu ili muweze kueneza injili ya Yesu Kristo? Na je, umegundua ya kwamba injili ni moja tu, injili ya kwamba Yesu alikufa msalabani ili tupate ondoleo la dhambi, na sio sisi tu, ni mataifa yote, na sio hata mataifa tu. Inaanza na kuhubiria na kuweza kuleta hiyo injili kwa jamii zetu ili wapate kumwamini Yesu na wapate ondoleo la dhambi. Basi na tujifunze kwa maneno haya kwamba kuna haja nyingi, kuna haja sana ya injili katika jamii zetu, na kuna nafasi nyingi ambazo Mungu ametupa tuweze kueleza injili. Lakini pia injili ni moja tu ya Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani ili sisi tupate msamaha wa dhambi na tuweze kuokolewa sisi na jamii zetu. Mungu atubariki na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa neno lako. Asante kwa kutuwezesha siku ya leo kutafakari kuhusu maisha ya Kornelio na tukajifunza mambo matatu, hasa ya kwamba kuna nafasi nyingi ambazo umetupa za kuhubiri injili na kuna haja kubwa sana ya injili katika jamii zetu. Lakini pia umetukumbusha ya kwamba injili ni moja tu ya Yesu Kristo, si kutenda matendo mema tu, bali tunahitaji Yesu Kristo kumwamini ili tupate kuondolewa kwa dhambi. Naomba ukatutie changamoto wakati tunasikia sisi wadhaifu wa kueneza injili kwa jamii zetu.
Tunaomba ukatuwezeshe, tunaomba Mungu ukatutie nguvu, ukatupe ushujaa wa kueneza hii Injili kwa jamii zetu, kwa watoto wetu, kwa bibi na bwana zetu, lakini pia kwa jamaa zetu nzima, ili waweze kuokoka na kukujua. Tunaomba hayo yote kupitia Yesu Kristu. Amina.